Go back to our drawing board and see how we improve. We can reach our objective.
Last season you have become an MVP, most valuable player in the season. So do you think this time you can be again?
Well, for me, I would say statistics don't lie. I think, and also football is not played behind the doors always. You've been watching, and I leave to the panels to judge. I think I deserve it, but I think I leave to the right people to decide.
Can you dedicate this achievement this season to someone, maybe?
For sure, I would have dedicated this season to my late wife. She's been there, she was there for me, and I feel her spirit is still with me. She's been encouraging me, and she has always been encouraging me. It's on a sad note that she had to pass away, but we all never know what is ahead of us. So I thank God for the time that I've been with her, and I wish her to rest in eternal peace until I meet her again.
All the best.
Asante.
Na mmeshinda mbele ya mpinzani wenu au mtani wenu wa jadi ambaye ni Yanga. Unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri, japo katika masuala ya uamuzi kuna mapungufu mengi ambayo inabidi wanaoshughulikia swala la maamuzi ili wawe makini na kuangalia nini wanachokwamisha ili swala la mpira wetu uendelee zaidi.
Na labda neno kwa Yanga ambao umechukua ubingwa mbele yao.
Yanga inabidi wajipange vizuri kwa sababu sisi tunapotaka letu hakuna mtu wa kutuzuia. Sisi tutaendelea, tumesema miaka 10.
Miaka 10.
Tunakusanya makombe miaka 10.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante kaka.
Asante
Kigoma nimekuja na kapo la magoli, nyinyi mnaliona sawa eh?
Umeweka goli moja tu.
Ili kapo ina magoli mengi sana. Ya ligi kuu yako humu, ya FA yako humu, ya klabu bingwa ambayo tulofungwa yako humu.
Yote yako humu.
Yako humu.
Unazungumzaje mechi ya leo kwanza na kupata ushindi mbele ya wapinzani wenu?
Mimi naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wangu wamepambana, wameona kwamba mechi ya leo ni muhimu kwetu sisi wana mashabiki wa Simba kindakindaki. Tumetoka Dar es Salaam tumekuja mpaka Kigoma, tumesafiri nao, wameonyesha jitihada zao, wameonyesha umuhimu wao wa mechi hii. Wametupa matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Safari yetu ni nyepesi kama tishu.
Bwana, nakushukuru sana.
Okay.
Poa. Huyu ni Mwijaku, shabiki wa Simba ambaye alikuwa anafurahia mchezo. Hapa namuona shabiki mmoja ambaye anashangilia na ameshika bango. Bwana, mambo vipi mzee?
Bwana poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante. Tuliwaambia sisi kuiva kwa marage, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Tuliwaambia wacha inyeshe tuone panapovuja. Tumewapiga, tumebeba kombe. Wao wacha walitufunga, tumebeba kombe. Tumewapiga, tumebeba. Leo yani kesho tunaondoka kurudi Dar es Salaam. Safari yetu sisi tunaiona kama tumetoka Morogoro. Burudani, raha, mstarehe. Hii ndio Simba tuliwaambia leo linapigwa pila gwaride, sio pila biliani. Leo ni pila gwaride.
Mmecheza pila gwaride sio biliani.
Leo tumecheza mpira pila gwaride.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Uwanja huu huwezi kucheza.
Nashukuru. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Fresh kabisa. Bane, ili bango ili limeandikwa Tunduru kwetu na Kapanya.
Tunduru kwenu na Kapanya.
Ndio tulipotoka na Kapanya mpakani na Msumbiji.
Kutoka Tunduru mpaka Kigoma kushuhudia fainali ya
Kigoma ndani ya siku 4. Nimetumia safari mpaka ninafika hapa.
Unazungumzaje matokeo ya leo na mchezo kwa ujumla?
Matokeo nimefurahi kwa sababu nilijua, nikaambia watu wafurahi, tusiwezi kutoka Tunduru kuja Kigoma alafu nisirudi na furaha.
Kwa Tunduru mnarudi lini baada ya kupata ushindi leo?
Sisi kesho tu mapema, Mungu akijali, tunaanza safari ya kuelekea Tunduru.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Popo. Bwana, tuko na mashabiki huko ambao wengine wapo stejini wanataka kuzungumza kuelekea mchezo huu wa Simba ulimalizika. Bwana, mambo vipi?
Safi sana, safi.
Sasa hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Bwana, mnazungumzaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo kwa ujumla ni kama jinsi ulivyoisha. Yanga waliongea sana, Yanga waliongea sana. Mara refa hafai, mara sijui nini, lakini matokeo ndio hivyo. Tuliwaambia kabisa kwamba Simba wala Yanga haiwezi kufungwa mara mbili mfululizo. Kwa tuliwaambia kwamba tulieni. Sasa kama walikuwa wanataka refa abadilishwe, wangemtafuta Osman Kazi awapulizie, lakini kichapo ndio hivyo. Bingwa kwa Simba, makombe yote Simba, hawana kombe hata moja. Simba.
Kwa mtamu na tulikuwa tunamtaka Mzee Mpili aje. Alisema kwamba Kigoma tutoke, amejificha onekani. Na kazi wanayo. Tumejabeba kombe viwili bado ngao ya hisani. Waambie kabisa watoki mtu.
Wenyewe mlikuwa mnamtaka Mzee Mpili, sio wachezaji wa timu.
Wote Mzee Mpili wao hayupo, kajificha onekani.
Nani?
Mzee Mpili.
Mzee Mpili ndio mlikuwa mnamtaka.
Hayupo, kakimbia.
Bwana popo. Ndio kwa pale. Bwana, baada ya kutoka kwa mashabiki wa Simba ambao wamebeba ubingwa leo, hapa tunaelekea kwa mashabiki wa Yanga ambao wamepoteza mchezo huu kwa kupoteza Kwa kufungwa bao 1-0. Unavyoona hapa kule ni watu ambao wanachukua ubingwa na huku ni mashabiki wa Yanga ambao wametulia. Bwana, huko juu sogea. Mambo washabiki wa Yanga kama unavyoona hapa ndio hawa wanasubiri kuangalia kinachotokea baada ya kukosa ubingwa kwa kupoteza kwa kufungwa bao 1 na Simba. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Pole sana.
Pole kidogo
Sio kidogo, sio sana.
kidogo, kwa sababu ushindi ndio kwetu.
Bwana, unazungumziaje mchezo kwa ujumla na kupoteza inakuwaje?
Simba alishinda kwa uwezo wa TFF.
Uwezo wa TFF kwa nini?
Uwezo tunao.
Maana yake TFF walifunga ama inakuwaje?
Refa ameona mwenyewe mchezo. Kwa hiyo sisi tuna furaha. Wachezaji wetu wamefanya kazi nzuri, tuko na amani, ushindi ulikuwa kwetu. Hii ni TFF.
Kwa hiyo TFF ndio wameponza.
Na sisi 30,000 VIP tumekaa mzunguko. Kwa hiyo mpango ulikuwa wa TFF.
Mpango ulikuwa TFF.
Kwa hiyo.
Bwana dada, mambo vipi?
TFF imetufelisha.
TFF
Imetufelisha sana.
Yaani kitu kingine labda nje ya mchezo umeona nini?
Yaani sijui nizungumzaje. Yaani
Nashukuru. Bwana, mambo vipi?
Tunampa mambo shwari shwari.
Unazungumzaje mchezo wa matokeo?
ISS sijawahi kuona fainali mbaya chafu kama hii.
Mbaya chafu kama hii.
Refari ndio apewe uchezaji bora wa mchezo,
Kabla kutoa kadi nyekundu anawasiliana na simu kwanza.
kwa sababu hatujawahi kuona uchezeshaji wa mpira faulo zinakuwa za upande mmoja.
Kabla kutoa kadi nyekundu anawasiliana na simu kwanza ili iweje? Ina maana kapewa maelekezo ya kadi nyekundu.
Atuambie refari kwamba ndio alivyosomea mpira hivi.
Kapewa maelekezo ya kadi nyekundu.
Tulizieni refari ndio kasomea mpira.
Bwana, nashukuru. Nashukuru. Bwana, hapa ni eneo la Yanga ambapo kila shabiki, mashabiki leo wengi wanalalamika kwamba refari ndio chanzo cha Simba kupata ushindi huu. Nimekuja hapa namuona rafiki yetu mzee wa Kigelegele. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Kama kawaida.
Bwana kinyonge ndugu yangu.
Bwana, siku zote jamani, hivi kweli wewe ukiwa na msiba nyewe mnataka vigelegele tu, kweli kitatoka ndugu yangu.
Bwana, una msiba na umeona mchezo ulivyokuwa. Unazungumzaje mchezo kwa ujumla?
Cha kwanza mi timu yangu kwanza imecheza vizuri sana, labda nikwambie, ila kilichotutoa sisi kwenye mchezo ile kadi nyekundu ile.
Je, kadi nyekundu ndio imetoka kwenye mchezo?
Kadi nyekundu ndio iliyotutoa sisi kwenye mchezo, wachezaji wetu wakawa wanacheza kwa tahadhari, ila hatukupata nafasi tulizozipata hatukuzitumia vizuri. Wale wenzetu wamepata ile nafasi, basi ndio matokeo. Hawezi ukalazimisha 2 kuwa 9 au 0 kuwa 1.
Wao wamekubali Simba kubeba ubingwa huu.
Au sinitajie hilo jina.
Umekubali kupoteza ushindi wa leo.
Au hiyo mimi nimeshakwambia, ndio mimi nimeshazungumza mchezo kwa ujumla.
Football.
Mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo tumepata hili basi, inshallah mimi naomba tu mashabiki wenzangu pale tunapoelekea kwenye dabi, ukisikia upande wa pili kuna issue gani, sijui Manara, sijui Babla, sijui ni nini, achana kujadili na mambo yale. Wewe bezi kwenye kile kitu muhimu. Wale wameshachukua VPL, ingawa wamechukua kwa makando kando. Wao ina maana walikuwa wanatumia njia yoyote ile ili kuweza kuchukua tena ili kombe. Au vipi bwana? Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu tutulie, tuangalie msimu ujao. Ninaomba tu ombi langu kwa viongozi wangu, msimu unaokuja waangalie, wawe karibu na mashabiki wao wale wa muhimu wanaoamshaamsha, ili kusudi tunaposhikamana hata mambo madogo haya ni mambo madogo, kidole kimoja kivunji chawa.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante.
Bwana mpenzi wa Mwananchi Digital, hapa ni Lake Tanganyika Kigoma, ambapo imeweza kupigwa fainali ya mchezo wa kombe la Azam kati ya Simba na Yanga, na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Tadeo Lwanga. Nikiripoti kutoka hapa ni mimi Ramadhani Elias, MCL Digital. Asante.